Natoa ufafanuzi huo wa tuhuma za kwamba tumeandaa vituo hewa 20,000. Ni tuhuma nzito, ni tuhuma hatari, ni tuhuma mbaya, ni tuhuma ambazo sio sahihi na sio kweli. Sasa ili kuweka mambo sawa, nataka niwaonesheni kwanza hesabu ya kawaida ni kwa namna gani wao wamefikia kusema tume imeandaa vituo 20,000. Taanza na hilo kwanza. Kwa nataka kila mtu aweke eneo la, kama ana kalamu nyumbani, uwe na kalamu na karatasi na uwe na calculator au kwenye simu yako. Kama mnavyokumbuka, tume tulitoa taarifa za awali kwamba tumeandikisha wapiga kura milioni 23,700,000. Hizi ndio taarifa za awali ambazo tulikuwa tumesema. Tume mpaka dakika tumeandikisha watu hawa. Mchakato umeendelea. Tukasema kwa idadi hii tunaweza kuwa na vituo 72,000. Hivi ni vituo vya kupigia kura. Tukasema ili kurahisisha upigaji kura, kila kituo tutawagawa kwa watu 450. Hawa ni idadi ya awali tulionayo wapiga kura. Hii ni idadi ya awali ya vituo vya kupigia kura. Hii ni idadi ya wapiga kura tunakupa kwenye kila kituo cha kupiga kura. Sasa walichofanya wao, hesabu yao, ili uone walipata wapi vituo hivyo vituo 20,000. Wakachukua 72,000 mara 450 sawa sawa na 32 milioni na laki nne.
Na mia na laki nne.
Hii ndio hesabu yao walioipata. Jamani, tuko pamoja? Nataka tuende taratibu, darasa likolee. Walichukua idadi ya vituo vile vya awali vya kupiga kura tumevitangaza, mara idadi ya kila kituo kinaweza ikachukua watu 450, wakapata milioni 32 na laki nne. Walipopata milioni 32 laki nne, wakaandika 32 laki nne, wakatoa idadi yetu hii ambayo tulikuwa tumeisema ya awali 23 milioni na laki saba, wakapata laki nane milioni nane laki saba. Tuko pamoja jamani?
Naam.
Kwamba hii ndio idadi yao walioipata baada ya kufanya hesabu hii. Hawa ndio wapiga kura wao waliowapata, kwamba tume sasa imeongeza idadi ya wapiga kura. Hii ukitoa idadi yetu tulioitoa hapa, unapata watu ambao wanaongezeka kwa mujibu wa taarifa zao milioni 8 laki saba. Sasa vituo 20 wavipataje? Wakachukua milioni 8 laki saba wakagawa kwa 450 wakapata 19,333 na kuendelea, wakafanya sasa ni 20,000. Fanya hesabu hiyo ndogo tu. Ndipo walipopata vituo vingapi? 20,000 vya kupiga kura hewa. Kwamba wale watu milioni 8 laki saba wakagawa, tumesema kila kituo kitakuwa na watu 450, wakagawa kwa 450 wakapata 19,000 na 3333, waka approximate wakasema 20,000. Hii ndio hesabu yao walikuwa wameitoa, ambayo kiuhalisia ni kosa kubwa sana hili. Sivyo ambavyo tumevyofanya. Nadhani wanahabari hapa tumesoma limeeleweka kwanza hapa.
Naam.
Tatoa mtihani hapa. Nataka tuelewane. Sasa tunakwenda, kwa nini tunasema namba hata kama ikiwa ni hii itabakia namba ile haiongezeki? Nifute hapa.
Futa.
Nasema ni wrong, sio kweli.
Kwa pale mkurugenzi, kosa hasa kubwa kubwa la kimahesabu lilikuwa wapi?
Sasa ninasema ni kuchukua 72,000 mara 450 mara idadi ya watu.
Vituo kuzidisha watu.
Ndio kosa walilofanya.
Watu kwa kila kituo, makadirio ya watu kwa kila kituo kimoja.
Watu kwa kila kituo 450 wakazidisha idadi ya vituo tulivyotoa. Hii hesabu hii sio arithmetic wala algebra wala sio magazi juto. Nadhani mnafahamu ile. Sio hii hesabu hiyo walikuwa. Sasa wao wasio hivyo. Sasa hesabu yetu sisi, kwa nini tunasema watu wanabakia wale wale na hata vituo vikiwa vile? Niseme kwanza, kituo cha kupigia kura kinapatikana kutoka katika kituo hiki. Ni kituo cha kupigia kura kinapatikana kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura. Kwa mfano, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, au niseme tume, tuseme shule ya msingi Oysterbay. Hii ni shule ya msingi Oysterbay hii.
Kilikuwa kituo cha kuandikisha wapiga kura. Tunaelewa jamani? Hii shule ya msingi ya Oysterbay imeandikisha wapiga kura.